Klabu ya Yanga imetoa tamko rasmi dhidi ya meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kutokana na kauli zake wanazodai zimeichafua klabu yao na kuharibu mahusiano yao na wadau wa kibiashara. Yanga wanadai fidia ya shilingi bilioni 10 na ombi la radhi hadharani. Miongoni mwa kauli zilizozua taharuki ni pamoja na hizi kauli ambazo Ahmed Ally alinukuliwa akizisema. Kauli ya kwanza ni pale aliposema, Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza. Amekuwa akichomwa sindano kama anazuia mimba. Aliendelea kwa kusema, tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo wake wa sasa tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Kauli nyingine alinukuliwa akisema, hakuna kutumia code, tunataja majina live. Tuje katika madai ya Yanga. Yanga wanadai nini? Demand letter ya Yanga inasema kauli hizi zimejaa dharau, zimeharibu taswira ya klabu yao kwa wadau na wadhamini, na wametaka yafuatayo ndani ya siku 5. Moja, Ahmed Ally kuomba radhi hadharani. Pili, kulipa fidia ya shilingi bilioni 10. Mpaka sasa Ahmed Ally amekubali kupokea barua hiyo kutoka katika klabu ya Yanga, na Yanga wamesisitiza kwamba kama maagizo hayo hayatazingatiwa watachukua hatua za kisheria zaidi dhidi ya Ahmed Ally na Simba Sports Club. Je, unahisi nini kuhusu hatua za Yanga? Ni za haki au zimetia chumvi? Ikumbukwe pia meneja wa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alitozwa faini ya bilioni 3 kutoka kampuni ya Sandaland Fashion Wear Limited kwa kile ilichodai ni kashfa dhidi ya bidhaa za kampuni hiyo katika kipande cha video kilichojitokeza kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini. Kwa mujibu wa barua ya mawakili na washauri wa kisheria wa Sandaland, inaelezwa kuwa kwenye video hiyo Ally Kamwe amedai kuwa uongozi wa Simba Sports Club umeshambulia kwa maneno Sandaland kwamba wamechoka kudhalilishwa mitaani kutokana na vifaa visivyo na ubora, na pia Sanda alikataa kushiriki katika uzinduzi na utangazaji wa vifaa vya Simba Sports Club. Hivyo kutokana na kashfa hizo, Ally Kamwe ametakiwa kulipia shilingi bilioni 3 za Kitanzania kwa kuharibu sifa ya Sanda na kusababisha hasara ya kibiashara na kuathiri vibaya fursa za biashara za Sandaland Fashion Wear Limited siku za usoni. Sambamba na hilo, Kamwe ametakiwa kuiomba Sandaland Fashion Wear Limited msamaha hadharani kwa maoni hayo ya kashfa dhidi ya biashara yao kwamba wanatoa bidhaa duni au zenye ubora wa chini. Vilevile Ally Kamwe ametakiwa kuhakikisha msamaha huo umewasilishwa kwenye vyombo vyote vya habari vilivyochapisha maoni yake ya kashfa, huku akipewa siku 7 za kufanya hivyo, vinginevyo hatua kali za kisheria zisizokuwa na huruma zitachukuliwa.